Tunataka kusend message to all those guys watching out here. I know hata wewe unapenda art, unajua lazima unapiganga picha. Ulikuwa na zile memories. Art they preserve memories. Kuna ile maybe ile picha ulipigwa tuseme ukimaliza shule ama ukiwa harusi nini, like naweza kuchorea hiyo art, naweza kuchorea hiyo art uiweke kwa wall kwanga unaiyo, ukuwe unaiona.
Unaiona.
So guys, support every talent unaiona hapo nje. Make sure you buy some pieces of art. Si lazima ikuwe ni art, but ukiona tu kijana yote tu ako hapa nje tu anajituma, mwenye amesema no to crime, anajituma tu ile kidogo yenye iko, make sure unamsupport. Make sure pia hata ukiona tu hiyo nini una share na mabeshte wako pia let's sell out these ideas to the other peoples wenye tuna reach out. Asante sana.
It's Melody Songs.
Yeah man, Kolo hapo hivyo Creative Television na bado tunatembea mtaani manzi. Ukiangalia hapo hivi tuko mbele ya Chandaria na niliwaambia by the way kama uko na busy yoyote una do, we inbox tutakutembelea. Kuna boil to inbox hapo hivi tukakam na kuna vitu zinapigwa hapo, director akimulika utazicheki. Hebu kam tuonyeshe ma viewers wetu. So kuna vitu zinapigwa hapa hivi. Leo tumeamua kuwatembelea for the time being, tutaongea tujue vitu wanafanya, alafu watuambie price, wanapatikana wapi. Maybe hapo hivyo wewe una watch hii video unaweza kuwa unataka hizi vitu, ni hapa tu utaziwahi. Kuna mrasta hapo hivyo, kuna mahos, alafu ukiangalia pale hivyo bado unacheki kuna shughuli inaendelea hapo hivyo. Mtaa Baba Dogo ama ni aje?
Yeah.
Tumekuwa tukiona vitu zenyu hapa hivi, tumetafutana for long, umenitumia mapicha za vitu umedu.
Yeah.
Na leo tumeongea na manager, tumepata time ya kuru tukama hapa hivi. So kwa majina wewe unaitwa nani kwanza?
Yes, karibuni sana. Mimi naitwa James, hiyo ndio jina yangu official, lakini ya busy wanaitanga Yobra na busy yenyewe inaitwa Easy Art, Easy Urban.
Kweli? Kwa hivyo wewe ndio umepiga hizi art zote.
Yeah, hizi graphics ziko hapa, mimi ndo nimezipiga hizi.
Wow. So mi nafurahia sana kwa vitu zenye tumeona hapa. So hebu tuambie hii business inaitwaje?
Asanteni. Hii inaitwa Easy Art, Easy Urban.
Easy Art, Easy Urban.
Yeah, Easy Art, Easy Urban. Yeah.
So ni fine sana. So hebu tuambie hii nini, hii business ulianzaje?
Ah, Hii business ya nilianza kitambo, like the passion yake ya art nilianza tuseme nikiwa mtoto, like nilipenda art kutoka nikiwa mdogo.
Ama ulianza mwaka gani?
I used to draw nikiwa mdogo and all that stuff, but like sai kuanza kufanya kwa ili come na progress, hii kuja ati once ati nikajipata nimeanza kufanya art kwa canvas z. Nilianza kupiga kwa makaratasi, boards, zile vitu zenye nilikuwa naweza access at that time, ikianzanga tu kugrow. By the time nimekuja kumaliza shule, kwanza nikaingilia mambo ya photography kiasi. Si unaona mambo ya photography na art zina deal, ziko in the same line of nini.
Oh, zinaendana. Aha, kweli.
Nikakuja with time, nikakuwa juu ya resources, unajua saa kuchukua kama hizo makamera nini nini inahitaji capital mingi nini nini. Nikaona naweza opt kufanya nini ya art, kupiga hizi graffiti, juu okay, me I was into drawing sana than hizo kuchukua nini ya.
Yeah. Hizo media.
Lakini sasa zote zina range tu nini moja, but sasa nika nini like sasa ndo hii biz kuja kusimama hivi, like 2 years ndo nimeanza kufanya graffiti kwa canvas. But hizo siku zingine nilikuwa nafanya, but sikuwa naichukulia ile serious sana, like ile nilikuwa nafanya but ile once once hivi kwa, lakini sikuwa nimeichukulia serious kama venye nimeichukulia right now na venye nataka in future.
Kweli.
Like sahi energy yangu yote nimechannel kwa art, yeah.
Kwa art. Kweli.
But back then nilikuwa na vitu mingi, yes, nafanya art, but niko na side hustle zingine, shughuli shughuli zingine 1 2 3. Sikuwa nimefocus sana kama venye nimefocus nayo sahi.
Kweli.
Yeah.
So nikiuliza maybe hii business tuseme ulianza na capital ya do ngapi?
Hii ni around 10K.
10K.
Yeah, kuchukua marangi, canvas, hizo frame na hizo tu materials zenye za kusaidia kufanya nini.
So rangi.
Unajua ukikuwa na materials fiti, unajua hata product, the outcome ya hiyo nini inakuwa kitu smart. Inakuwa kitu smart. Like ukiinvest na ile kitu unafanya, lazima tu na produce kitu yenye iko smart. But with around 10K unaweza anza, lakini sio ati hiyo ndo lazima tukuwe na 10K ndio uanze kufanya nini zi. You can start from zile vitu zile mali tu unaweza fika.
Kweli. From mali unayo unaweza fika.
Use what you have, ndo in future unaweza pata do mingi yenye unaweza expand hiyo nini biz yako. Yeah.
Na maybe utuambie, maybe juu umesema ulikuwanga photographer, maybe tuambie ni nini haswa tu ili kuinspire. Juu photography ni cheap, nini ili kuinspire ukaingilia hii shughuli ukaachana na photography?
Okay, photography niliangalia in the perspective of so unapata, unajua kitambo before simu zikuje, like photographer watu walikuwa wanachukulia serious. Unapata msee anataka kupiga picha ile anaiweka kwa, lakini sasa unapata msee ako na simu anaweza jipiga picha, anaweza fanya nini, unapata so hiyo circulation ya nini, the like ile taste fulani ilikuwa ya photography kitambo, na sasa kuna venye imechange. So nikaona at least nikikuja na hii nini ya kupiga graffiti kama hii, hii ni kitu hadi ukiweka kwa nyumba 10 years down the line utaipata, utakuwa tu nayo hapo, na ni kitu na kunice, ni kitu si kitu with time tutaenda upata ati maybe ati umepoteza.
Utakuwa nayo.
Unaweza kama kupoteza tenje, maybe unaweza pata hizo nini zimeenda tu hivyo.
Na zimeenda hivyo.
Lakini kitu kama hii ni piece unaweza weka hapo, ni kitu unaweza gift msee. Ni ngumu sasa upige picha ati unaenda ku gift mtu, like okay, kuna venye as soon as, like kitu kama hii unaweza gift mtu, unampeleka kama present, anakuwa anaiona na anai appreciate ile. Lakini sasa photography, yes, sijui kama una get hiyo essence najaribu ku drive.
Nakupata.
Yeah, ndo na tena hii ni fiti sana kunini kupiga graffiti yenye ya mkono. Unajua sasa photography unatumia tu hizi materials za nini, unatumia tu kamera na nini na hizo ni yani, like hiyo ni knowledge ya msee mwingine. So like with this unakuwa creative juu unapata hadi graffiti zingine unapiga ni kitu wewe mwenyewe unakaa unafikiria.
Niona.
Unatoa image kwa akili yako, unaiput down kwa una come up na yani hiyo feeling tu ndo inafanyanga na feel fit, ndo ilifanya nika opt nikaachana na hii ingine.
Na una come up nayo.
Nikaona nikipiga graffiti ya na mkono ile napiga na mkono yangu na nini iko tu sawa, inafanya tu na feel fit.
Kweli.
Ni passion na drive tu nikaingia tu hiyo nini.
So hebu maybe utuambie kama kuna apart from hii business, maybe kuna business yote unafanya apart from hii?
Ni side hustle tu za unajua sasa hapa mahali tuko hapa padogo in within kuna companies mingi, so napata like time yenye sina siko busy sana na art, maybe natokea tunapiga piga tu hustle, alafu narudi kupiga graffiti.
Oh, assault hiyo yote yenye umepata mtaani.
Hustle tu yoyote tu yenye inajipa tu yaya.
Na imekuwaje juu nimeona we umepata space hapa hivi kwa Wall ya Chandaria na hiyo si rahisi. Nini na umepatanaje na watu?
Yeah, actually hata mi sijapatana tu na wao, like mi nilikam tu nikaona tu hii location like iko tu sawa na hawajai kama ati kuniharass ama nini nini. Venye tu nilikuja tu nikaekelea tu biz yangu. I think waliona tu boy anajituma, hakuna haja tu nini, so hawajai ni disturb ama nini na nini.
Oh.
Mi nilipata tu base iko tu open na nikaangalia nikaona structure yake mahali iko ni mahali mzuri, naweza weka base. Na nikaweka base nikaanzanga tu hivyo. Yeah.
Maybe utuambie pale kwenye unatazama hii video maybe.
Yes.
Hii ndio ujue hii shughuli eh? Hii shughuli uliendea shule ama imekamaje ikakuwa?
Zi. Hii ni passion. As venye tukianza ni nini nilikuambia, like mi nimekuwa passionate about art kutoka kitambo. Nimekwambia back then venye I used to draw on my books, zile material ningepata. So like hiyo kitu ndo bado ili ni push up to now, nikaona sahi at least nikipiga piga hustle zangu huko naweza pata do, naweza nunua canvas at least na napiga kitu iko presentable kiasi na kitu iko durable. Juu hii canvas hii inaweza last for over 6 years juu ni kitu ukihang pale si ati mtoto akuja ati kuchezea ati kufanya nini ama ina fade ama nini, juu unapata natumia rangi na nini, unapata ni kitu durable.
Niki,
Yeah, ndio sana nika opt kufanyia kwa hii nini, kwa canvas. But still pia napiganga graffiti hata kwa wall zile za spray, so like nikipata msee ako na maybe ako na stall yake anataka kupigiwa graffiti, so ananitaja, I still do that.
Ya wall kuchorea.
Si ati nime concentrate na canvas peke yake, graffiti tu yoyote, anything to do with that, I'm good to go.
Maybe na hii peke yake. Maybe utuambie, unajua kila job maybe iwezangi kosa disadvantage.
True.
Hata unaona sisi pia hii nini yetu kuna ma challenge si pia tunapitia. Maybe we kama mtu anapiga hizi ma art, tuambie ni challenges gani unapitia hapa hivi na watu ma comments zitatusaidia pale mbele.
Kweli. Yeah, challenge zenye mi napitia na okay, no, not me alone but as a mtu professional yote mtu anafanya biz inakuanga ni capital.
General.
Like unapata kama sahii unataka kama kutumia hizo ma spray cans, hauna hiyo do. Unataka kununua rangi, hauna hiyo pesa, like capital tu ya kuinvest na kitu yenye nafanya, hizo ndo challenges mimi hupitia. Aya, zingine unapata unaweza piga graffiti. Yes, graffiti ni sawa ukiangalia according to unajua unapiganga ile kitu kushua nayo.
Uko nayo sure.
So unapata umepiga graffiti lakini response ya wase wenye wako within ama customer unapata si haivutii sana.
Oh.
Like ule msee, unajua ukipata msee mwenye appreciate art utapata anakukriticize, unacheki. Na yes, ni mzuri kukuwa criticized, but kuna wenye wanachukulia na ile ni unapata at least msee unakuja anakuencourage na kuambia unafaa kufanya hivi na hivi kama ameona umekosea. But unapata wengine wanakudiscourage, wanakuambia mazee, hii kazi hata haiwezi kupeleka wapi sijui nini, like so una get tu hiyo nini.
Wanaongea vibaya.
Unapata wase wanakukriticize sana. Hiyo stuff hii mtaa iko sana. Lakini mimi huichukulia positive juu at least huyu msee acriticizing ile kitu, ukiona msee si mtu yote ata appreciate ile kitu unafanya. Na msee akikukosoa unafaa unaichukulia na on a positive mind, ina kuencourage ku nini.
Kuendelea.
Yeah. Lakini challenge yenye most yenye napitia ni capital tu. Ningeweza pata tu capital na invest tu mzuri na materials za art na nini na nini na nini na nini, ningekuwa tu sawa. Capital tu ndo inanisumbua kwa sana.
Hebu maybe tuambie hizi stuff una do mostly zinatumika wapi? Mostly mali sasa tuseme we vile unajua hizi vitu zinatumika na wapi?
Like
As in sasa we vile unajua we unapiganga hii art vile sasa mi najenga hizi stuff najua zinavaliwa mahali fulani, si ndio?
Yeah.
Okay, we tuelezee mtu maybe akichukua hapa ni wapi anafai kuitumia.
Okay. Kuna sana sana italingana na ile graffiti yenye kwa hiyo piece of art.
Art.
Yeah. Juu unapata suna hata ukijaribu kuziangalia nimeziweka in person, unaona kama pale kuna animation, hapa kuna moja ina symbolize love. Ukiangalia kama hii ingine iko hapa ni kama sunset hivi kinature iko, unaona iko na wildlife. So unapata like ile piece ume nini umepiga ndo ina determine mahali unaweza weka. Kuna zile unaweza weka kwa pub, kuna ile unaweza weka kwa nyumba, kuna ile unaweza weka kwa church. Inalingana na theme ya hiyo nini umetengeneza.
Oh.
Anyway, it's applicable juu art is everywhere. Art is everywhere.
So inalingana tu na ile ni unataka. Tuseme kama unaweza pata client anataka umfanyie maybe kama piece ya shule, like with now unaona kama venye government imeintroduce hii ni ya CBC.
CBC, yeah.
So unapata like unaweza pata client anakwambia nitengenezee piece yenye maybe inapeana mambo ya alphabets and all that stuff, hizo mambo nini kama hiyo. So I'm flexible.
Yeah.
So like kulingana na client, ile content nataka nimtengenezee, mimi namfitia.
Kweli.
Juu ukiangalia anything you can do anything with art. Art fits everywhere.
Kweli. So hapo hivi kwa video yetu kuna mwenye amewatch video manze, ameona manze kazi yake unakuwa inambamba.
Yeah.
Hebu tuambie kwa price unafanyaje kama yeye nimebeba?
Yes. Yes, sasa kama hii ni 2500.
2500.
Yeah.
So unamaanisha ni 2500 zote ama pa art?
Z. Inaendanga pa art. Yeah. Inaenda pa art, unapata kila art kuna price yake na then si ati iko fixed. So it's something we can negotiate.
Oh, mnaweza negotiate.
Yeah, tunaweza negotiate. Zinaweza pata, yes, maybe unaweza pata kuna client maybe ameona hii moja na anaweza taka kama tuseme kama 5 pieces.
Kweli.
So utapata mtu kama huyo we can, yeah, tutampunguzia bei, tutaongea tuelewana, hatuwezi kosana.
Lazima utampunguzia bei.
Juu still is business.
Hebu acha nikuchukulie moja kwa moja. Hebu nishikilie mic.
Yes.
Utuambie bei one by one. Maybe kuna msee ameona yenye inambamba hapa nyuma maybe na ajui bei ni how much.
Yeah.
So hii inachezaje?
Hiyo inaweza mchezea thao 3.
Hii ni 3,000.
Yeah.
Hii ya mrasta.
Hiyo ni thao 2.
Hii ni 2,000.
Yeah.
No, hii ya love
Hiyo ni ya 18.
1800.
Yeah, 1800 hiyo.
Alafu kuna ya cartoon hapa.
Pia hiyo ni 3K. Hii ni 3K.
So nitakupatia chance, sawa?
Yes.
Nitakupatia chance uongee na wenye wanaochi video, jisell pale.
Yes. Yes, hello guys. Yes, you have seen my work. I'd appreciate so much if you do the follow-up on my social media platforms. Unaweza nipata kwa Easy Art, Easy Urban, across all social media platforms. So you can reach out to me guys, if uko na graffiti unataka kupigiwa maybe ya nyumba, graffiti ya maybe stall, maybe kwa wall. I do even zile kwa garden, like kuna ile unachukua like hizi tires zinakuwa painted, una recreate.
Yeah.
So I still do that. Like kama kuna vitu mingi unapata maybe compound yako kuna vitu tumii, lakini we can reuse them, tunazitengeneza pia, tunazitengeneza kama sculpture.
Yeah.
I still do sculptures. Though hapa sasa sina sample ya sculpture, I still do sculptures. So any piece of art yenye unaweza taka kufanyiwa, I'm available for that. We can do that. And prices tunaweza negotiate. Kuna price yenye iko fixed.
So handle zako, alafu ya mwisho tupatie namba yako.
Yeah.
Kuna mtu ana watch na labda anaweza kufikia urahisi.
Yes guys, this is my phone number. Actually my WhatsApp number yenye unaweza nitumia maybe kama ni piece yenye ya graffiti unataka kupigiwa, either portrait, hizo graffiti zenye ziko kwa wall, anything to do with art. 07 00 51 96 37.
So yeah, unaweza repeat.
Should I repeat ama? Yeah.
Hata nitakuwekea hapo chini ya hii video naiweka hapo.
Yes. 07 00 51 96 37. Yeah.
So maybe kuna mtu ana watch, sawa, na kuna mtu anaweza taka tu kujua location na kutembelee mwenyewe, hata maybe mabloga kama mimi hapa hivi, kuna mtu anataka come pia achukue video, tupatie location from town.
Yeah. Yeah, true. Yeah, I'm located at Babadogo Industrial Area. Ukifika tu Chandaria, Chandaria Industries.
Chandaria Company.
Niko tu hapo kwa gate. Ukifika tu hapo kwa gate, utanipata tu hapo.
Yeah, man.
Na hizo maybe kama ni graffiti msee anataka, we do deliveries. Na hizo kama hiyo nakwambia, kama unataka ya wall ama ya nini, still tunaweza do.
Yeah, man.
So ukini reach out kwa hiyo namba yangu nimepeana na hizo social media platform nimepeana, I can reach out to you.
Unaweza itwa. Yeah.
So ndo tu negotiate tujue venye nitafanya.
Vile mtasaidiana.
Si ati niko hapa nimezi. Hii ni ile like when I'm here, hii ni kama display to show these people I do art.
Yeah, you are working.
Yeah, I'm working. So in case you need me, I'm flexible anywhere because it's business and it's passion of art.
Yeah, man.
It's driving us to do this. Yeah.
Yes.
So tukimalizia, maybe hebu tuambie vile hizi art zako maybe zina inspire society hapa hivi.
Yes, a lot. Au ukiangalia kama on the other side, hiyo ni shule iko hapa.
Hiyo ni Chandaria.
Yes, Chandaria, na kuna baba dogo iko tu hapa. Like unapata sasa nimepata hata a lot of parents wanaleta watoto wao wenye wako na passion ya wako na passion ya kuchora.
Yeah, man.
So unapata na kuanga very busy in between the week, especially time yenye watoto wanatoka shule, na kuanga like a session of like 30 minutes, almost 30 to 1 hour, nikicoach coach watoto juu napata like kuna huku mtaani ni ngumu sana upate msee anafanyia art at an open place na msee mwenye maybe anapata time ya kuinteract na the society, maybe kuwa coach and something like that.
Watoto, eh.
So napata mimi napata nimeinfluence sana watoto wengi sana wako hii mtaa. Hata I wish this nini ingekuwa na on a weekday au uone venye response yao watoto kuja, like hao watoto wako na hiyo passion ya wanaona hizi vitu ni mzuri. Unapata mtu anakuja na question, naweza anza, ulianza aje kuchora? Anataka kujua like how can I do this, naweza anza wapi? So napata like I take a lot of time kukaa na hao watoto na coach juu najua kesho hao ndo watakuwa ndo wata pick up from sisi mahali tumenini.
Kweli.
So inabidi tu na wanacha. Na ukiona mtu ako na passion, sikia nikwambia, mimi si ati nimekuja ati nikajipata tu ati boom ati nimeanza kuanza graffiti nikiwa nizi. Ilianzanga kutoka nikiwa mdogo.
Mdogo.
So like so unapata ukiona mtoto ako na passion ya hiyo, I know the feeling. So I should nurture this person by the time akuja kufika age yenye niko ama by nini akuwa hata ame achieve something great.
Akuwa ameiva
Juu actually if ile passion niko nayo sahi, back then kuna msee alini coach na akanionyesha like hii kitu ni mzuri, inaweza kufikisha mbali, ningekuwa nimeconcentrate nayo ningekuwa nimeconcentrate sana.
sana.
So siwezi taka kuona kwa community msee ako na hiyo passion na ako na yaani anapenda art na huyo msee namwacha ati anapotelea hivyo zi. I have to coach that person, ni mnurture kutoka akiwa mdogo.
Yeah, mdogo.
Juu unajua hata wasee wanasemanga mtu ukikosa unakunjwa ukiwa
Agali mbichi.
yeah.
Samaki unamkunja agali mbichi.
Yeah. So if you do that, unapata huyu msee ana grow na hiyo ni mzuri sana. Ni mzuri sana. You create the tomorrow's artist wa wenye wata pick up from mahali tuko.
Kweli.
Yeah.
So na hiyo time kuna hiyo masaa tulikuwa tumeingia hapa niliona kuna kijana fulani mlikuwa mna work naye hapa around.
Yes.
Sijui mko na mna partner na yeye aje? Unaweza muita kama hapa?
Yes, anaweza come, tunaweza mtaja akam.
Uh-huh. Oh, hebu kam.
Yes, brother, si come.
Tuelezeeni nani alafu mna cope up aje hapa.
Yes, huyu ni brother yangu. Karibu.
Shika hiyo. Ni aje bro?
Thank you, thank you. Niko poa sana.
Uko fiti?
Kabisa, niko fiti kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa James.
Unaitwa Jemo.
Jemo.
Jemo, mnawaka aje na nani hapa?
Like we partner together na huu bro yangu. We like unatoa ile image kwa kichwa, you let it flow in your hands, unaitoa mpaka inakuwa art.
Yeah, man. Kweli.
Yeah.
Alafu pia ukichora unajua pia unaangalianga ile design, lazima client umbambe. Lazima umtolee art venye inafaa, unaona?
Yes.
Hiyo design.
So kwa hivyo mmepartner, mna work pamoja.
Kabisa.
Yeah, we share ideas and a lot of things.
Yeah.
Yeah.
Maybe hebu Jemo tuambie pale hivyo, hebu tuambie pale kwa street maybe kuna vijana wanatembea hapo nje, hawajui vitu wanaweza fanya. Hebu ongea na vijana hapo.
Okay, mi vile naweza ambia mayouth man, unajua pia si ni mayouth.
Yeah.
Ka youth, mi nasemanga hufai kuwa determined na ile life ya crime. Unajua mayouth wengi hapa Nairobi ni crime kila time crime.
Kweli.
At least kama uko na talent kaa hii ya kuchora, put it into practice.
True.
Kweli.
True.
Unaona? Na ukuwe na ile positive attitude that for example kama tunapiga hizi art, unakuwa na ile attitude like lazima tu nita make it in life.
Inalipa.
Unaona?
True.
Yeah, man.
Juu crime by the way, unajua crime huwezi make it in life. Utapiga crime miaka moja mbili ushamada. So okay, mimi naweza waambia kama uko na talent, put it into practice. Inaweza kuwa ni kudance, kuchora, any talent.
Yeah, futa. Talents ziko out here.
Bora ni talent.
Wase wamelalisha hawana hiyo guts ya kujituma kunini. So kama msee ako na talent, put it to practice.
Yeah.
One day one time itakuja tu kujipa. Itakuja kujipa.
So we unajua mayouth by the way inakuanga ngumu sana upate mayouth wanashikana pamoja wanafanye kitu. We kama we Jemo okay, ni nini inakufanyanga unaendelea kukaa na bro wetu hapa hivi mkifanya hii stuff?
Okay, kitu ya kwanza naweza sema ni trust. Unaona kitu ya kwanza kama mnatrustiana na huo mse mna partner na yeye shughuli.
Kweli.
You'll do it to your level best. Juu unamtrust na pia unajua haezi kufail. Unaona? So for example, kaa tuseme mimi ndo napiga hii portrait. For example, niseme hii nitaipiga within 4 hours.
Kweli.
Sawa. Pia yeye ako na ile mentality ya
Umemwambia 4 hours.
huyu mse tumepartner na hiyo ni example nimekupea. Huyu mse tumepartner na yeye within 4 hours haezi ni fail. Kaa ni client niko sure hiyo kitu itakuwa imepatikana hiyo hiyo masaa. So ile trust, kuaminiana na ile kuencourageana kwa life. Like unajua unapatanga at times uko depressed, so lazima pia mna encourageana ndo mu move on very in a good pace.
Yeah. True, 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 kweli.
Yeah.
Na maybe hebu tuambie we kama vile sasa we uko chini ya huyu within 3 or 4 years hapo hivyo unatupangia nini hapa? Maybe ama una plan tu kukaa naye hapo?
Within in a period of 3 to 4 years, mi kulingana na ile picha na kuanga nayo, the imaginary vision in my mind, na kuanga nishaona like we own an art gallery enye like tunaweza hadi tuition watoi wenye wako na talents za kuchora.
Yeah man.
Yeah, comfortably.
Haya, plus bado pale tuna market vitu zetu world, si unajua art gallery ni kitu big, ni kitu ina consist everything ina
Yeah.
Yeah man.
consider na art,
Kweli.
Art, true.
hiyo design. Hiyo ndo picture mimi nakuanga nayo.
True.
Yeah.
So tunashukuru sana manzee. Next time keep it locked manzee, kama huja subscribe kwa channel yetu mnawaambiaje?
Subscribe pale hivi.
And they should subscribe, yes, and share.
Yeah.
Alafu manzee, kama unadai art, kumbuka usiende kwingine, namba tumweke hapo chini.
True. Easy art is urban.
Reach out, reach out manze, alafu comment zenyu zitasaidia maboy, ama mnasemaje?
True.
Yeah, true. Ni ukweli.
Yeah.
Macustomer wenye wanadai kukaa mnawaambiaje hapo?
Actually, yes. Na advice pia hapo. Pia hata criticism lazima zote waeke tu hapo watu advice.
Yeah, zote zikam.
Yeah.
Maybe wenye wanawatch hapo video mnadai kuwabongesha tukimalizia.
Yes, hello guys. Tunataka kusend message to all those guys watching out here. I know hata wewe unapenda art, unajua lazima unapiganga picha. Ulikuwa na zile memories. Art they preserve memories. Kuna ile maybe ile picha ulipigwa tuseme ukimaliza shule ama ukiwa harusi nini, like naweza kuchorea hiyo art, naweza kuchorea hiyo art uiweke kwa wall kwanga unaiyo ukuwa unaiona.
Unaiona.
So guys, support every talent unaiona hapo nje. Make sure you buy some pieces of art. Si lazima ikuwe ni art, but ukiona tu kijana yote tu ako hapa nje tu anajituma, mwenye amesema no to crime, anajituma tu ile kidogo yenye iko, make sure unamsupport. Make sure pia hata ukiona tu hiyo nini una share na mabeshte wako pia let's sell out these ideas to the other peoples wenye tuna reach out. Asante sana.
Yeah man, kumbuka ukiona business yoyote we reach out manze.
True.
Tunapiga interview for free. Boom.
Kweli kweli.
Uko sawa.